Dears, welcome back to my channel. Leo tutaenda kuangalia jinsi ya kupamba keki design tofauti. Ni design nzuri na design simple kwa ambaye pia anajifundisha. Design ya koti la V. Hapo tuna keki ambayo tayari tumesha trim, tusha crumb coat, yani tushaivika koti la mwanzo. Sasa hapo nimeivika koti la pili ambayo nimetumia buttercream nyeupe. Kama unavyoona hapo, utaendelea kusawazisha mpaka utakapopata keki yako iko smooth kabisa, imenyooka vizuri. Baada ya kuwa sasa umeshaivika koti la pili kama hivyo, sasa tutaenda kuanza sasa kupamba hiyo design ya koti la pili, koti ambalo litakuwa na design ya V kama unavyoona. Utapakaza buttercream ya rangi unaotaka, utachagua rangi unaotaka, utachora mistari ya V kama unavyoona. Ukipakaza buttercream utafuata ile mistari, mwisho wa mstari kama unavyoona. Utaanza mwanzo mpaka mwisho, utaacha, utaenda kuanza tena mwanzo mpaka mwisho kama unavyoona hapo. Baada ya kuwa nimemaliza, utachukua scraper na kusawazisha kama hivyo, na sehemu ambazo ziko wazi hazijapata buttercream vizuri utajazia buttercream kama hivyo. Kisha utachukua scraper yako utaendelea kusawazisha buttercream yako kwenye keki. Baada ya hapo sasa tutachukua gold paint tutapakaza katika hiyo shape ya V ambayo ndo design yenyewe sasa ya keki. Utaendelea kupakaza gold paint kama hivyo kwa kutumia brush. Pia utapakaza kwa juu kuzunguka keki kama unavyoona. Utapaint kama hivyo, utaendelea kupaint kwa brush, kwa kutumia brush, painting brush. Utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza. Hakikisha umemaliza yote na imekolea vizuri. Hapo juu utapamba kwa chochote unachotaka wewe kama topaz au buttercream kwa nozo tofauti. Mimi nimeweka rozi za rangi hiyo hiyo ya purple, rozi ndogo ndogo kama unavyoona hapo. Sasa naweka hiyo design ya majani hayo leaves kama unavyoona hapo. Keki inapendeza vizuri na inavutia. Baada ya hapo sasa utaenda kuandika chochote unachotaka wewe hapo, ama mteja wako alichochagua umwandikie, kama ni anniversary au happy day au happy birthday, chochote ambacho mteja wako alitaka utaandika hapo kwa kutumia nozo ile ya kuandikia ambayo ni ndogo sana. Na pia kama unataka wepesi katika kuandika, hakikisha unachora mistari, ile mistari kama ya kwenye daftari ile ya kuandikia, utapata wepesi sana katika kuandika kwako. Na katika kuandika pia unaweza ukaandika kwa kutumia gel au kwa kutumia buttercream hiyo hiyo, lakini unaweza pia ukaizimua buttercream yako kwa maji au maziwa kama ni nzito sana, ili ipate wepesi katika kuandika. Okay, sasa hapo mimi naendelea kuandika. Baada kuwa umeshamaliza kuandika, utaicheki keki yako kama imekaa vizuri. Kama haijakaa vizuri, pia unaweza ukatumia ujiti ukaondosha hiyo buttercream ulioandikia na ukaandika tena vizuri. Usisahau kulike na kushare video hii kwa wale wapendao, pia ambao wanataka kujiunga madarasa online. Usisahau kufollow account yangu ya Instagram sade_dimples.
Utanipata kule kwa maswali zaidi. Hapo sasa nimeshamaliza kuandika na kama unavyoona keki yangu iko tayari. Asanteni sana, bye.